Eneo la Olympic mtaani Kibera jijini Nairobi ni eneo lililosheheni milio ya risasi na mikimbio ya waandamanaji hiyo jana. Leo mambo yanaonekana kuwa tofauti, wananchi wakiendelea na shughuli zao kama kawaida.
Kuishi kijiji yetu.
Steve Ochieng ni fundi wa magurudumu hapa na anasema kuwa maandamano hayo ya jana na juzi yamemzolea hasara kubwa, kwani waandamanaji hapa hulenga bidhaa yake ya biashara kuwasha moto.
Walikuja wakatunyang'anya, wakachukua, wakaenda nazo. So pia hiyo imetu affect. Kwa ji customer atakuja hapa kesho aseme anataka tile yake, tutafanya aje? Itabidi tu tutulipe. Sasa unaona hii hasara ya vita kitu inaleta. Sasa peace tu ndio tunataka.
Wito wa amani ukitolewa pia na wakazi wenzake katika eneo hili waliofurahia hali ya utulivu ilivyorejea mtaani humo.
Sasa saa hii tukiangalia pale watoto wetu nasoma Olympic Primary, na hakuna mtu ametoka nje ameharibu Olympic Primary, ni sisi wenyewe ndio tumeharibu shule. Sasa kwa nini tunaharibu shule? Kama ni kupiga kura, tupige kura, tundamane huko nje, sio kuharibu zile vitu area yetu. Sasa area yetu tukiharibu, bado sisi tutaingia kwa mfuko juu ya hiyo shule. Sasa hii watoto wakirudi, kila kitu tutakutana hakuna.
Unajua kama mimi ni boy hivi, kitu naweza ambia maboys mtaani, tuachane nayo, imeisha imeisha, na Kenya ni kubwa kutushinda. Tuachane na maneno mingi, tuendelee na kazi zetu kama mandugu na marafiki.
Aidha, wakazi wanadai kuwa maafisa wa polisi kwa upande wao wanatumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji. Mshirikishi wa usalama katika eneo la Nairobi Bernard Leparmarai akikana usemi wa tume ya kitaifa ya kutetea haki za kibinadamu kuwa watu 17 walifariki katika kaunti ya Nairobi.
I can tell you the police did not kill anyone using bullets, all right? These people knew what they were doing, okay? So we are not aware. Let's wait, let's see, let's wait until we investigate how these people died. It could be natural death, all right? Could be because of accident, could be between those guys.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet kwa upande wake alipuuzilia mbali kauli ya viongozi wa upinzani kuwa maafisa wa polisi wamehusika katika mauaji ya watu 100 kote nchini na kuficha miili yao. Boinnet akisema kuwa ni watu 8 waliouawa, 6 kati yao wakiuawa walipokuwa wakitishia maisha ya maafisa wa polisi na wenzao katika visa vya maandamano na uhalifu. Aidha, amekiri kwamba uchunguzi unaendelea kutambua iwapo ni maafisa wa polisi walihusika katika mauaji ya mtoto mdogo katika eneo la Mathare hapa jijini Nairobi. Mwenyekiti wa tume ya maridhiano na utangamano Francis Ole Kaparo akitoa wito kwa polisi kutotumia risasi kuwatawanya waandamanaji na kupelekea maafa.
There must be, surely there must be better ways of resolving disputes rather than violence.
Huku hali ya utulivu ikiwa imerejea hapa katika mtaa huu wa Kibera, baadhi ya wakazi wamejitwika jukumu la kuhakikisha kwamba wanatoa wito kwa wenzao kudumisha amani hata katika maandamano. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.